Kuvuliwa U-RPC, mjue Kamanda Mallya. Stori inayoendelea kuchukua headline kunako mitandao ya kijamii ni aliyekuwa RPC Dodoma SACP Teopista Mallya kuondolewa kwenye nafasi hiyo na kurudishwa makao makuu ya polisi, huku akisubiri kupangiwa majukumu mengine na nafasi yake ikichukuliwa na SACP George Katabazi. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime. Utenguzi huo unakuja muda mchache baada ya Kamanda Mallya kulizungumzia sakata la binti aliyebakwa na vijana sita. Kamanda Mallya alinukuliwa akisema, baada ya kukamatwa vijana hao walikanusha kutumwa utekelezaji wa tukio hilo na afande, na pia binti huyo inaonekana kama alikuwa anajiuza. Kauli hiyo imeamsha hisia za watu wengi ambao walihuzunishwa na kitendo cha unyanyasaji alichofanyiwa msichana yule mdogo ambacho kinatweza utu wa binadamu na kinachoweza kumwathiri kisaikolojia na kusababisha matatizo makubwa. Wengi wa wasomaji mitandaoni walihuzunishwa na kauli hiyo, kwani walitegemea mahakama ndiyo ingetoa hukumu kwa vijana hao badala ya kusikia kauli yoyote inayoonyesha kumhukumu binti huyo kutokana na kitendo alichofanyiwa. Kupitia sakata hilo, wengi wanatamani angalau kumfahamu Kamanda Mallya japo kwa uchache. Hapo ndipo sisi tulipoamua kuingia kazini ili kukupitisha kwa uchache alipotoka SACP Teopista Mallya mpaka aliporudishwa makao makuu Dodoma kupitia utenguzi huo wa IGP. Kabla hajahamishwa Dodoma, Teopista Mallya alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, na kabla ya Songwe alipelekwa Rukwa kama kaimu kamanda wa mkoa, ambapo alifanya vizuri na kupandishwa hadi kuwa kamanda mkuu wa mkoa. Lakini kabla hajafika huko, taarifa zinasema kwamba aliwahi kuwa msaidizi mkuu wa Traffic Tanzania, yani staff officer, mnadhimu wa polisi makao makuu, na baadaye kuwa RTO wa Kinondoni. Na kwa mujibu wa baadhi ya wadau waliowahi kubahatika kukutana naye au kufika ofisini kwake, walimpongeza kwa nyakati tofauti kwamba ni mtu aliyependa kusimamia haki bila kujali aliyehusika, ni mtu anayemhusu. Hata alipokuwa kamanda wa polisi Songwe, hakuna aliyekuwa na hofu. Wananchi wa rika zote aliwafikia na kutimiza majukumu yake kama mkuu wa polisi, kuanzia kwa watoto mpaka watu wazima. Vilevile hata alipopandishwa cheo na kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, kutoka kamishna msaidizi wa polisi aliendelea kutoa ushirikiano wa kutosha hata kwa vyombo vya habari muda wote waandishi walipokuwa na jambo la kutaka ufafanuzi. Nachukua fursa hii kuwaaga baada ya kupangiwa kuwa kamanda mkoa wa Dodoma. Hivyo basi, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa mkoani hapa. Pia najua mtaendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vyenu vya habari kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto ili kuweza kutokomeza vitendo hivyo katika jamii, alisema Kamanda Mallya wakati akiwaaga Wanasongwe baada ya kuhamishiwa Dodoma kabla ya kuondolewa Agasti 19 mwaka 2024 kurudishwa makao makuu Dodoma.